Kwa majina naitwa Maalim Juma Dadi Hassan, ni mkazi wa kijiji cha Kitaya. Mimi ni mfugaji wa ufugaji wa ndege aina tatu: kanga, kuku pamoja na mabata. Mimi nimeanza changamoto hii kwa hali ngumu sana. Kwa hiyo naomba kwa watu ambao wanasikiliza hii maelezo yangu kwa ufupi, basi waje kuniona kwanza kabla ya kuchangia chochote, ili wajionee wenyewe kile ambacho nitawaambia, basi wawe wanakiona na wakiamini kabisa, kwa sababu sasa hivi watu wengi ni waongeaji na sio watendaji kama ilivyo.
Na pengine una aina ngapi ya ndege ambao unawafuga hapa?
Ndege aina tatu nilizokuwa nazo ni kuku, mabata pamoja na kanga.
Na unawafuga katika mazingira gani hapa?
Nafuga katika mazingira ya kienyeji ambayo yamezungushiwa wigo wa asili pamoja na kuwaachia miti wajisikie wao kama wao wako katika maeneo ya chaka ya asili.
Swala la masoko lipoje kwa upande wako?
Swala la masoko, mimi mwenyewe ndo natafuta masoko, wala sijapata soko mpaka sasa.
Na unauza kuku, kanga na bata wenyewe kama nyama au unauza mayai?
Mimi husika nauza sana mayai na sio ndege wenyewe.
Naam. Na ushauri wako sasa ni upi kwa wale ambao wanakutizama?
Wananitazama sasa hivi, kwa hakika wao wafanye jitihada, kwa sababu ukishaanzisha ndio utapata mafanikio, kwa sababu dini kama inavyosema kwamba kwa kula imani fasayarallahu amalakum, fanya kazi au atakuona au watu watakuona.
Na
Wewe ukianzisha watu watakuona wewe.
sawa, kupitia ufugaji huu kuna changamoto gani pengine umezipitia?
Changamoto nilizopitia kwamba nimeshaanzisha lakini baadaye nikapatwa na maradhi, badala ya kusonga mbele uzalishaji ukarudi nyuma. Naam.
Na pengine na maradhi hayo na changamoto hizo, kuna faida yoyote ambayo umeipata pengine kupitia ufugaji huu?
Ufugaji huu faida nimeipata, sikosi hela ya dagaa na wala ya chakula kwa siku, lakini maendeleo zaidi bado sijafikia kupata.
Asante sana.
Asante sana.